Maandiko yanatuambia kiwango cha nguvu kilichoko ndani yetu ndicho kitakachoweza kuleta matokeo yanayoonekana. Sasa tulipata nafasi ya kuomba asubuhi kama sehemu ya kwanza ya maombi haya, maombi ya toba, maombi ya rehema, lakini pia maombi ya kikuhani. Maana yake kwenda kufuta uhalali wa kisheria ambao shetani alikuwa anaushikilia katika maisha yetu kwa kusimamia msingi wa siku ya kuzaliwa kwetu. Kwa hiyo maombi ya toba na rehema yanaenda kumnyang'anya shetani hati za mashtaka alizokuwa anazishikilia kwa ajili ya kutushtaki sisi, kwa ajili ya kutufunga sisi. Kumbuka jambo hili mpendwa katika Kristo Yesu, shetani hafanyi kitu chochote bila kujitengenezea uhalali wa kisheria. Na nilisema jambo hili na napenda kulirudia. Shetani ana tabia ya kumshawishi mtu afanye makosa. Halafu mtu anapoanza kuyatekeleza yale makosa, shetani anakaa pembeni, anaanza kuchukua notes. Ili siku utakapogundua kwamba njia unayopita sio sahihi, yeye anazichukua notes alizokuwa akiziandika juu ya kitendo ulichokuwa unakifanya, anazipeleka mbele za Mungu, mbele za mahakama ya mbinguni kama zilivyo, alafu anaanza kukushtaki. Lakini tunapoingia katika maombi ya toba na rehema, yale maombi yanapoambatanishwa na damu ya Yesu, yanaenda kuzifuta zile notes, yanaenda kufuta zile nyaraka, yanaenda kufuta zile hati za mashtaka ambazo shetani alikuwa anazishikilia katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunashughulikia historia ya siku ya kuzaliwa, na maandiko yanatuambia kiwango cha nguvu kwenye hichi kitabu cha Waefeso, kiwango cha nguvu kilichoko ndani yetu ndicho kitakachoweza kutoa matokeo yanayoonekana. Manake Mungu anaweza akajibu kuliko tuombavyo au kuliko tuwazavyo kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Unapookoka, ile nguvu iliyomtoa Yesu kaburini siku ya tatu ndiyo nguvu ambayo inaingia ndani yako. Lakini ili hiyo nguvu iweze kuleta matokeo kwa jinsi ya mwili huu wa nyama na mfupa, ni lazima sana uombe. Inatoka kwa kuomba au inakuwa activated kwa njia ya maombi. Kwa hiyo kadri unavyoomba ndivyo unavyo activate ile nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kaburini ianze kubadilisha mazingira yanayokuzunguka katika maisha yako. Bwana asifiwe. Sasa tunapoenda mbele za Mungu kuomba toba na rehema, kadri unavyotumia muda wako kuomba toba na rehema, ndivyo unavyoachilia nguvu kubwa zaidi kwenda kufuta hati zote za mashtaka ambazo shetani alikuwa akizishikilia. Na tuna safari ndefu kwa kweli katika maombi haya, na kwa kule tunakoelekea, kwa ukubwa wa vita iliyoko mbele yetu, ni lazima tuweke msingi mzuri. Na asubuhi tulipiga hatua nzuri kwa kweli, tunamshukuru Mungu kwa hilo. Na tulifanya mkakati wa kwanza wa kwenda mbele za Mungu kuomba toba na rehema sisi kama makuhani wa Bwana. Na leo tunataka tuangalie mkakati wa pili ambao tutaenda kuombea, nao ni huu: omba toba na rehema kwa Mungu kwa jambo lolote linaloweza kusimama kama kizuizi cha maombi yako. Omba toba na rehema kwa Mungu kwa jambo lolote linaloweza kusimama kama kizuizi cha maombi yako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Huu ni mkakati wa pili ambao tunaingia nao katika maombi, na tunaenda kuomba toba na rehema kwa Mungu wetu tukiwa kama makuhani wake, tukiwa tumebeba damu ya Yesu inayotupa ushindi, inayozungumza rehema, inayozungumza msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Na nilikwambia katika mkakati huu tutakapokuwa tunaomba toba na rehema, kuna maeneo kadha wa kadha ya kugusa. Kwanza tutaomba toba na rehema kwa maneno yote tuliyoyatamka kwa vinywa vyetu, ambayo kwa kweli shetani aliyatumia kama kigezo cha kutukamata. Lakini pia tutaenda kuomba toba na rehema kwa ajili ya imani zetu. Katika imani kuna wakati tunachoka kusubiri ahadi ya Mungu. Ibrahim na Sara walichoka kusubiri ahadi ya Mungu, wakampata Ishmaeli. Na tutaenda kuomba pia toba na rehema mahali popote tulipokata tamaa kwa sababu ya changamoto zilivyokuwa zinakuwa nyingi, Mambo hayabadiliki, tunaona hatuponi, tunaona hatupigi hatua, tukafika hatua ya kukata tamaa. Kwa hiyo tutaenda kuomba toba na rehema kwa ajili ya hilo. Lakini pia tutaenda kuomba toba na rehema mahali popote tulipoacha kumwamini Mungu na tukaanza kuamini nguvu zetu wenyewe. Mahali popote tulipoacha kumwamini Mungu halafu tukaanza kuamini wanadamu. Mahali popote tulipoacha kumwamini Mungu halafu tukaanza kuamini akili zetu, tutaenda kuomba toba na rehema. Kumbuka mpendwa katika Kristo Yesu, mambo haya yote ninayoyataja hapa kama mikakati ya maombi ambayo tutaingia nayo mbele za Mungu ni mambo ambayo yanapofanyika shetani anaya note down, anayaandika kama hati ya kutushtaki. Na anaenda mbele za Mungu kabisa. Anasema, Mungu, wewe hujawahi kuumba mtu ajitegemee mwenyewe. Mwanao anajisifu kwa akili alizonazo. Maana yake wewe kumbe huna mchango kwenye maisha yake. Huyu ni wa kwangu, nipe nimshughulikie. Na Yesu aliwahi kumwambia Petro wakati fulani, akamwambia, shetani amewataka ninyi, amewadai ninyi, apate kuwapepeta kama mtu anayepepeta ngano. Kitu kinachonishangaza, Mungu alimruhusu pia. Lakini Yesu akasema kitu kizuri. Akasema, lakini nimekuombea wewe imani yako. Emsema imani yako. Nimekuombea wewe imani yako isitindike. Ili utakaposimama wewe, utakapoisimama wewe, utakapoimarika wewe, basi waimarishe na ndugu zako. Yesu alizungumza kitu cha imani, na mkakati huu ni mkakati unaogusa imani. Mahali popote ambapo imani zetu katika mioyo yetu zinapochezewa na Ibilisi, mahali popote imani zetu zinapoyumbishwa na matukio au na mazingira yanayotuzunguka, hiyo inampa shetani nafasi ya kutushitaki na kupeleka haya mashtaka mbele za Mungu. Kwa hiyo tutaenda kuomba toba na rehema kwa ajili ya hilo. Na jambo lingine la mwisho, lakini sio kwa umuhimu, tutaenda kuomba toba mahali popote ambapo tuliumizwa na watu wengine, walitukwaza na tukashindwa kuwasamehe, tukawabeba mioyoni mwetu, tukawabeba katika nafsi zetu, tukawabeba katika akili zetu. Tutaenda kuomba toba na rehema kwa ajili ya hilo, kwa sababu hivi vyote hivi ni vizuizi vinavyoweza kuzuia maombi yetu yasipate kibali mbele za Bwana. Na katika aina ya vita tulio nayo, hatuwezi kuvumilia maombi yetu kutofika kwa Mungu. Tunamhitaji Mungu sana aweze kutembea na sisi katika hii hatua. Ni hatua ya muhimu sana, ili tutakapoingia katika maombi yale ya vita ya kupiga na kushambulia na kukata na kung'oa na kupanda, shetani atakuwa akishapoteza uhalali wake siku nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja. Amen. Sasa kama ukuwepo usiogope, na kama ukupata hii mikakati, tutakapokuwa tunaomba nitakuwa na kukumbusha sasa na Mungu atakavyotuongoza. Ninaomba usimame kwa miguu yako katika jina la Yesu. Heri, heshima na enzi yako na
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako.
kandirisha tarabasika. Yes Lord. Yes Lord, yes Lord.
Heri heshima na enzi yako sasa na milele.
Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes Lord.
Heri heshima na enzi yako, na enzi yako, na enzi yako.
Jiachie mbele za Bwana. Tafakari Yesu. Tafakari ukuu wake na rehema zake. Kandirishinda rabasika. Arabashindirika rabasita. Hallelujah, hallelujah.
Heri heshima na enzi yako sasa na milele.
Na
Heri
Yes, Lord. Yes, Lord.
Kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele.
Andiri shakarabas. Andiri shandarabakos. Andiri shandarabakos. Andiri andarabakos.
Heri ni kuabudu,
Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako. Heri ni kuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Sema Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, ninakuja mbele zako jioni ya leo. Ninakuja mbele zako jioni ya leo. Ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu kama kuhani wako, kama kuhani wako. Ninaomba rehema, ninaomba toba kwa jambo lolote, kwa jambo lolote linaloweza kusimama kama kizuizi cha maombi yangu. Ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema kwa maneno yote niliyoyatamka na yakatumika kama kizuizi cha maombi yangu mbele zako. Ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako, ninaomba unisamehe, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, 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 na kwa damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea kuomba toba na rehema katika vizuizi vyovyote ambavyo vinasimama katika ulimwengu wa roho ili kuzuia maombi yako yasipate kibali mbele ya madhabahu ya Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, simama kama kuhani wa Bwana. Ribo shimari mandira mandiria shandara basata rabakori mandara, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, watoto wako tunakuja tena mbele zako, tunakuja mbele ya madhabahu yako jioni hii ya leo tukiomba toba kwa ajili yetu, tunaomba Toba kwa ajili ya nafsi zetu katika mambo yoyote, katika jambo lolote tulilolifanya ambalo linasimama kama kizuizi cha maombi yetu mbele ya madhabahu yako. Tunaomba rehema, tunaomba rehema, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe katika jina la Yesu Kristo. Tunasogea kwenye madhabahu yako tukiwa tumebeba damu ya mwana kondoo. Tunasogea kwenye madhabahu yako tukiwa tumebeba damu ya Yesu, damu inayozungumza mema, damu inayozungumza rehema, damu, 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 damu inayosamehe. Tunasogea nayo kwenye madhabahu yako Mungu uliye hai, maana sisi bado ni watoto wako na bado tunahitaji msaada wako, tunahitaji rehema zako, tunahitaji neema yako Mungu uliye hai. Tunaomba utuhurumie, tunaomba utuhurumie, tunaomba utuhurumie. Inawezekana Mungu kuna maneno tuliyozungumza katika maisha yetu ya kawaida kabisa na yakatumika kama hati ya mashitaka ya kwenda kutushtaki kwenye madhabahu yako, na shetani akayashikilia, na shetani akayashikilia, na shetani akayashikilia ili kutuzuia tusipate kibali kwenye madhabahu yako. Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema. Maneno ya kujitamkia sisi wenyewe na yakafanyika kama kizuizi cha maombi yetu, Baba tunaomba toba na rehema. Maneno ya kuwatamkia watu wengine na yakatumika kama kizuizi cha maombi yetu kupata kibali kwenye madhabahu yako. Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema. Inawezekana kuna watu tuliwasengenya, inawezekana kuna watu tuliwasema vibaya, inawezekana kuna watu tuliwatukana, na shetani amechukua notes, na shetani ameandika pembeni, na shetani amezibeba kama hati za mashitaka, ili tunapokuja mbele madhabahu yako anakuambia Mungu, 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 wewe ni mtakatifu sana, Bwana walizungumza vibaya, usisikilize maombi yake. Lakini asante Yesu kwa sababu wewe ni Mungu uliyejaa rehema, wewe ni Mungu uliyejaa rehema, wewe ni Mungu uliyejaa rehema. Na ndio maana tunakuomba jioni hii ya leo, na ndio maana tunanyenyekea chini ya kiti chako jioni hii ya leo. Tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu. Inawezekana kuna wakati tulizungumza maneno kinyume cha imani, tulizungumza maneno kinyume cha imani, na maandiko yako yako wazi kabisa, maandiko yako yanatuambia wazi kabisa ya kwamba kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi. Oh Mungu uliye hai, tuna kila sababu ya kuja mbele zako kwa moyo wa toba na rehema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hatumwachii shetani nakala yoyote, hatumwachii shetani hati yoyote, hatumwachii shetani mashtaka yoyote. Tunaomba rehema, tunaachilia rehema, tunaachilia rehema, tunaita damu ya Yesu, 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 isindikize maombi yetu, isindikize maombi yetu, isindikize maombi yetu, isindikize maombi yetu kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Mandiria shandarabakori mashandarabakokira indiriatarabashandarabakori mandira kandorobosikiria shandarabakotara mandiri shitarabakori masita, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Mandiri shatarabakus mandarabakori mashinda ikari mashandarabasatarabakandarabakasika imandira bashandarabasaka rapakori mashandarabasaka mindiria shandarabasaka. Omba toba na rehema kwa Mungu, omba toba na rehema kwa Mungu. Mahali popote ambapo ulishindwa kusamehe, mahali popote ambapo ulishindwa kusamehe, mahali popote ambapo ulishindwa kuachilia. Inawezekana kuna watu walikukosa, inawezekana kuna watu walikunenea mabaya, inawezekana kuna watu walikutendea mabaya, na tangu wafanye hayo, na tangu wakuzungumzia hayo, umeshindwa kuwatoa moyoni, umeshindwa kuwatoa moyoni. Nenda mbele za Mungu kama kuhani Bwana, ukimwambia Mungu uliye hai, ninaomba rehema zako. Kwa kweli katika ubinadamu wangu nilishindwa kusamehe, nilishindwa kusamehe kwa sababu walinitesa sana, kwa sababu waliniumiza sana. Mungu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu. Ribo shandarabasata rabakosika. Baba wa rehema, tunakuja mbele ya madhabahu yako siku hii ya leo, maana maandiko yako yanatuambia wazi kabisa ya kwamba nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Nasi kuna watu, Bwana, tumeshindwa kuwatoa katika mioyo yetu, tumeshindwa kuwasamehe katika mioyo yetu. Oh, tukikutana nao tunawaambia tumekusamehe, lakini bado tumebeba uchungu moyoni mwetu, bado tumebeba uchungu kwenye nafsi zetu. Baba wa rehema, Baba wa rehema, tunanyenyekea mbele ya madhabahu yako, tunaomba utusamehe watoto wako mahali popote tuliposhindwa kuachilia, mahali popote tuliposhindwa kuachilia, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Tunaiachilia damu ya Yesu Kristo ipite kwenye moyo wetu uliopasuka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ishuke kwenye moyo wetu uliopasuka. Andiria shatarabakori mashita iniria tandarabakori masatarabakokora iniria shandarabakori mandira bakatara. Maana kama wewe Mungu wetu uliye hai usingesamehe, ni nani angeweza kusimama? Ni nani angeweza kusimama? Hakuna mtu yeyote ambaye angeweza kusimama kama usingetusamehe. Lakini maandiko yako yanatuambia wazi kabisa ya kwamba bado ulitupenda, pamoja na kwamba tulikuwa tupo kwenye dhambi, bado ulitupenda pamoja na kwamba tulikuwa katika uovu. Sisi ni nani? Sisi ni nani hata tushinde kuwasamehe waliotukosea? Baba wa rehema, tunaomba rehema zako, tunaomba toba kwako, tunaomba toba kwako katika jina la Yesu Kristo. Ribo shindiria tarabakori mandira rabo shanda rabasanda rabakori mandira. Inawezekana kuna watu waliwatukana mama zetu waliotuzaa, waliwatukana mama zetu waliotuzaa, waliwapitisha kwenye mateso, waliwapitisha kwenye machozi, na mpaka leo tumeshindwa kuachilia, tumeshindwa kuachilia. Lakini ili majibu yetu ya maombi yaweze kupatikana, ni lazima tusamehe. Mungu tunaomba utusaidie, Mungu tunaomba uturehemu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ramamasi kirianda rabakashata ribo shindiriatara bakori mandira, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ribo shindiriatara bakori mandira rabo shanda rabasata rabakori mashanda ribo sikiria tarabashanda mandiria karabashanda rabasaka ribo shindiria tarabakori mandira. Tunajua ya kwamba nafsi zetu zilibomolewa na matendo mabaya yaliyofanyika kwenye maisha yetu. Tunajua hisia zetu zilivurugwa kwa dhambi zote zilizofanyika juu yetu, lakini Mungu tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema kwa kushindwa kusamehe, kwa kushindwa kusamehe. Tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Nasi kama watoto wako tuko tayari kuwaachilia sasa, tuko tayari kuwaachilia wote waliopasua mioyo yetu, wote waliotuumiza, tuko tayari kuwaachilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ribo shindiria tarabakosika Rapa shanda rabakori masika ripo shindiri katarabasanda rabashata mandiria karabashanda rabasita ribo sanda rabashanda rabakori masika rimo shanda rabasata rabakori mandira. Maana tumeenda kinyume na maagizo yako, maana wewe ni Mungu tunayekuabudu, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu wa upendo. Na katika amri ulizotupa ulisema tukupende wewe kwanza, alafu pia tuwapende majirani zetu, lakini tumewawekea uchungu, tumewawekea uchungu, tumewawekea visasi. Baba wa rehema, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe. Yawezekana kuna wakati tulijihesabia haki ya kwamba ni sahihi kukaa na uchungu moyoni. Baba, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Andarapashita ribo shikari masita ripo kori bashinda rabasata rabasaka ripo shanda rabasanda rabakori masika rima shanda rabasata rabakosika. Na shetani akapata nafasi ya kuweza kutukamata katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe shetani, oh, hatukuachii hati yoyote ya mashtaka, hatukuachii hati yoyote ya mashtaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Oh, damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu, oh, damu ya Yesu. Nena rehema kwa ajili yetu, nena rehema kwenye nafsi zetu, nena rehema katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kandirisha tarabasaka rapa kori mashindi ya tarabakori mashita mandiri katarabashandarabasaka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rapa shandarabasaka, rapa shandarabasaka. Omba toba na rehema mahali popote ulipokata tamaa, mahali popote ulipokata tamaa, omba toba na rehema kwa Mungu. Kukata tamaa ni dhambi. Omba toba na rehema kwa Mungu. Inawezekana ulisubiri majibu ya muujiza wako, inawezekana ulisubiri majibu ya maombi yako kwa muda mrefu sana, na ulipoona yanachelewa ukakata tamaa ndani yako. Nenda mbele za Bwana, mwambie Mungu uliye hai, ninaomba rehema zako, ninaomba rehema zako mahali popote nilipokata tamaa, ninaomba unisamehe, ninaomba unihurumie, ninaomba unihurumie katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa rehema, tunakuja mbele zako jioni hii ya leo tukiwa kama makuhani wako, tukiwa tumebeba damu ya Yesu, tunaomba toba na rehema mahali popote tulipokatishwa tamaa na mazingira, mahali popote tulipokata tamaa, tulipoona majibu ya maombi yetu yanachelewa, tulipokata tamaa, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, tunaomba utusamehe, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa, maana wewe ni Mungu usiyeshindwa na haujawahi kushindwa. Baba wa rehema, tunaomba utusamehe watoto wako, tunaomba utuhurumie watoto wako, tunaomba uturehemu watoto wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Rabo shikilia sanda rabashata ribo sikilia ndarabashanda rabasata kandiri shata rabasaka rapakori mashindiria tarabasaka mandiri shatarabakori mandira. Omba toba na rehema, omba toba na rehema mahali popote ulipoweka imani yako kwa watu badala ya kuweka imani yako kwa Mungu. Omba toba na rehema mahali popote ulipoweka imani yako kwa madaktari badala ya kuweka imani yako kwa Mungu. Omba toba na rehema mahali popote ulipoweka imani yako kwa watu badala ya kuweka imani yako kwa Mungu. Baba wa rehema, tunakuja mbele zako jioni hii ya leo, tunaomba toba na rehema mahali popote, mahali popote tulipoweka imani yetu kwa watu na tukakusahau wewe Mungu uliye hai. Na maandiko yako yanatuambia wazi kabisa ya kwamba amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, na amelaaniwa mtu yule, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu na kumfanya kuwa kinga yake, huko moyoni mwake amemwacha Bwana. Oh, Baba wa rehema, yamkini kuna wakati tuliacha imani yetu kwako na tukaipeleka kwa wanadamu. Baba, yamkini kuna wakati tulitoka kiimani, tuliacha kukuamini wewe, tuliacha kukutegemea wewe, tukaanza kutegemea watu. Baba, tunaomba rehema zako. Baba, tunaomba rehema zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Damu ya Yesu Kristo inayozungumza msamaha, inayozungumza rehema, ikaachilie rehema kwa ajili zetu, ikaachilie rehema kwa ajili ya nafsi zetu, ikaachilie rehema, ikaachilie rehema, ikaachilie rehema, ikaachilie rehema, ikaachilie rehema, ikaachilie rehema katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kandiri shatarabasaka mandiri shandarabasata rabakori mandira Rapakori mashanda rabakori mandara ropo sikirishita ndarabakori masaka mandiri shatarabakori masata ndarabakosika, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Inawezekana Mungu aliye hai, kuna wakati tulichoka kusubiri, kuna wakati tulichoka kusubiri, tulichoka kusubiri ahadi yako, tuliona Mungu unachelewa kutujibu. Kwa hiyo tukaja na njia za kwetu, tukaja na mipango ya kwetu ambayo haiko sawa sawa na mapenzi yako. Baba, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema, tunaomba toba na rehema. Maana hata Ibrahim alipoona unachelewa kumjibu mtoto, alipoona unachelewa kumpa mtoto, akaamua kwenda na plani nyingine, akampata Ishmaeli. Yamkini kwenye maisha yetu tumepata wakina Ishmaeli wanaotutesa kwenye maisha. Yamkini kwenye maisha yetu tumewapata wakina Ishmaeli wanaotutesa katika imani. Baba, tunaomba toba na rehema mahali popote tulipochoka kusubiri, tukaja na njia zetu wenyewe. Tunaomba rehema Mungu uliye hai, tunaomba rehema Mungu uliye hai, tunaomba rehema Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa rehema, tunakuomba na kukusihi, usimruhusu shetani atupepete imani zetu, lakini ututie nguvu ndani yako, ututie nguvu ndani yako, kwa sababu tunataka kuvuka, kwa sababu tunataka kwenda hatua nyingine, tunataka tukuone katika viwango vingine, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba wa rehema, Baba wa rehema, Baba wa rehema, Mungu unayetupenda, Mungu unayetupenda, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako, tunaomba rehema zako. Kandiri shatarabasaka. Hatuombi maombi haya kwa ajili ya haki yetu wenyewe, hatuombi maombi haya kwa ajili ya haki yetu wenyewe, lakini kwa sababu ya ukuu wa neema yako, kwa sababu ya ukuu wa upendo wako Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mtizame mwanao uliyemtuma kuja ulimwenguni ili kuimwaga damu yake isiyokuwa na hatia kwa ajili yetu. Mungu, ninaomba mtazame mwanao. Oh, tizama damu ya mwanao wa pekee, tizama damu ya mwanao wa pekee. Oh, damu yake, oh, damu yake, oh, damu yake, oh, damu yake inene rehema kwa ajili ya nafsi zetu, inene rehema kwa ajili ya nafsi zetu, inene rehema kwa ajili ya roho zetu, inene rehema kwa ajili ya maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaachilia damu yako ya rehema, damu yako ya rehema. Mandiri ya shandiri ya karabashata kandiri shandarabasaka, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai. Ikiria shindiri ya tarabakori mashanda mando robo sikiria tarabashindiri ya kara mondo robo shikiria sandarabakosira, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kandiri shitarabakos mandarabakori bashata mandiri karabashata rabakori bashata mandarabakori mashindiri kara mari basika rima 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 mari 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 ma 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 mari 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 ma indiria ndaramamanda rabakori indiria shanda ya tarabakori basika kandiria shindiria tarabashaka morobokori mashitiria karabashinda akoroboshitiria karabashanda morobos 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 kandiri shata kandiria shata. Tunachokiomba ni uso wako uende pamoja na sisi. Tunaomba uso wako uende pamoja na sisi. Tunajua malaika uwezo wanao, lakini hatujapatana na malaika. Tunaomba maombi haya ili kupatana na wewe. Ribo sikiria shandiria tarabakuri mashita kandiria karabakuri mashindiria tarabasaka Oh, ribosh, ribos, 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 ribos. Mandiria karabashindiria tarabakokora. Kandiria tiria shitorobokori masaka. Andirioso, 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 andirioso. Ikorobobo sandaramamas. Akirishindiria tarabakos. Karabashindiri kitarabashata. Mandiria karabashinorobosika. Mandarabakori mashindiri karabasata. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kandiria shandarabasaka. Mandiri karabashandarabasaka. Mandiri karabashandarabasaka. Mioyo yetu ina kiu na wewe. Mioyo yetu ina kiu na wewe. Tunakushukuru kwa sababu tumekuona. Tunakushukuru kwa sababu tumekuona. Tunakushukuru kwa sababu tumekuona. Asante kwa kujifunua. Asante kwa kujifunua. Mandiri shikiria tarabashaka. Oh, ribosikiria ndarabashita. Karabashandiria karabakos. Ah, asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya jioni hii nzuri. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa na wote wanaoungana na sisi katika mtandao mbalimbali. Asante kwa kusikia toba zetu. Asante kwa kuzipokea. Asante kwa kuturehemu. Asante, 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 asante. Kwa sababu shetani amepoteza hati za mashtaka alizokuwa amezishikilia kama kizuizi cha maombi yetu kwako. Asante Bwana Yesu. Tuseme nini zaidi ya kukushukuru? Ninaachilia damu ya Yesu kwa watoto wako. Kandirisha tarabakori masika. Damu yako iwafunike watoto wako katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Upya ulioupanda ndani yetu, shetani asipate nafasi ya kuuchafua katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Hongereni kwa ushindi wa vita ya pili. Bwana asifiwe. Amen. Ninayo furaha kuwatangazia ya kwamba njia ni nyeupe. Tunaweza tukaingia kwenye maombi sasa. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki na kuwatunza. Amen.